Mbinu za Mungu. Anaona mimi kwa Juma nishapata tabu sana. Ili nikupeleke sehemu sahihi hapa kwa kupitia Salama. So umenielewa?
Na ndio kashakuleta.
Ndo kashanileta na hapa ndo sitoke, atatoka yeye. Nitabaki mimi.
Mpenzi mtazamaji wa channel yetu, tupo na Khadija hapa. Khadija bwana, mbona unatukimbia kimbia utulise mmoja?
Hata nilikuwa namaliza kuosha vyombo ndo nije. Nishamaliza, nishavipanga huko kabatini. Ndo nimekuja.
Poko mama mjengo, unajisikiaje kwanza kuishi ugenini?
Burudani tu. Yaani
Kwanza mbona naongea kwa kuchimba chimba biti, naona mtu mwenyewe ananyenyekea tu, hata useme bwana mimi sitaki hivyo, mbona unaninyanyasa?
sasa uninyanyasa nini? Mimi naona sawa tu, burudani, yani ninyanyasike kwa lipi? Bwana, kwenye nia pana njia.
We.
Kwa hiyo na wanasema hewala hewala sio ujinga. Wenye watu wazima wanaongea.
We.
Namsikiaga mamangu mzazi Mama Khadija anaongeaga hewala hewala wanangu sio ujinga. Yaani jifanye mjinga maisha yaende.
Ndio. Kwa hiyo unamaanisha nini?
Ndo kama hivi. Mi kama vile kama wanasema kama bushoke. Japo wanaume sio wanaume pekee yao mabushoke, hata wanawake. Unapotumwa unaenda unafanya hivi unafanya, lakini kuna namna fulani ambaye this one.
Coming soon.
Yaani sio muda mwingi mbona. Mambo yatatiki tu. Unafikiri ona. Nyumba kama hiyo unafikiri nani asonano anaweza kuvumilia? Na roho hiyo. Friji langu linaweza kugandisha nyumba kama hii? Akaa yule. Kwanza afanana na wewe, unaona mimi vizuri. Sina fanana na nyumba. Nafanana na ile geti, ona we.
Unajua kweli unaonekana mtoto akishua umevaa vidhabu dhabu vyako vile masikioni.
Mimi nafanana na huu mjengo. Yaani ningestahili mimi ndo niitwe mama mjengo, sio yule.
Kwanza hata mgeni akifika, hata mimi mwenyewe nilipofika hapa nilikuwa naona kama wewe ndio mama mjengo.
Unaweza ukaona yule mfanyakazi wangu.
Yeye kanaonekana kama house girl, bado akajajua kujibrand kakae na matajiri.
Ndio hivyo sasa. Kwa hiyo mimi nafanana kabisa. Yaani vitu vingine kumbe vinafosiwaga tu. Lakini sisi yani watu kama sisi ndio wenyewe.
Inawezekana Mungu alikuwa anakutumia Juma, Juma akakutanisha na Salama ili Salama aje akukutanishe na huyu bwana wako.
Ewala, kumbe unajua. Hizi mbinu za Mungu. Anaona mimi kwa Juma nishapata tabu sana. Ili nikupeleke sehemu sahihi hapa kwa kupitia Salama. So umenielewa?
Na ndio kashakuleta.
Ndo kashanileta na hapa ndo sitoke, atatoka yeye. Nitabaki mimi.
Khadija, kuna mipango yako bwana. Mwenyewe ukiongea aka mimi simtaki shemeji.
Sasa wewe mbele yake utasema yeye jamani, hata umwe mwizi mwenyewe anapigwa na akakutwa na mafurusha ngombe aka sijaiba, hii imetoka wapi sijui. Anakataa mpaka anakufa. Itakuwa mimi eti pale niongee mimi kweli? Nimekuja na plan sana nifukuza mimi yule. Haya plan yangu itafanikiwa vipi? Lazima niwe mpole. Mjini hapa. Ujanja ndo unaotakiwa kama sungura, msimuone sungura ni chap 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 cha eleweki. Mkamwona kama mpumbavu, ana mbinu zake.
Sasa inatokea hapo shemeji anakutongoza. Utafanyaje? Si lazima ukatekate kwanza ile ya mwanzo. Ukashangaa tu mwenyewe tukakwaza kabla hujaanza hata vitu vyako vile, unakuta tu mwenyewe Khadija vipi, naomba tuongee labda kidogo hivi, mwenzako nimekuelewa, naomba niweke moyo wangu kwako.
Kwa kweli, kwanza nitajiona kama mtu mwenye bahati kutongozwa na doni. Doni baba, doni shemeji kama huyo. Umenielewa? Yaani nitajiona mtu mwenye bahati. Yaani kwanza nitashukuru. Kama atanianza kabla sijamwanza nitashukuru. Na kwanza lazima mimi atanianza. Najiamini. Kwa sababu toka nilipofika hapo toka hiyo juzi sijaonana na shemeji.
Bado mjona.
Bado sijaonana naye hapa.
Hebu kwanza mwambie huko kabla wakati tunaendelea, mwambie huko kwa shemeji alipo.
Shemeji kwanza hapa nyumbani kwako una ugeni. Ugeni ni mimi Khadija. Rafiki wa Salama. Nakupenda tu shemeji yangu japo sijakuona, lakini nakupenda kabla sijakuona.
We.
Sijajua nikikuona nitakupendaje.
Hebu mwambie kwanza sifa ulizonazo wewe tofauti na Salama. Salama na nini cha kishamba afu unacho nini kidogo cha kisichana.
Kwanza muonekano wangu tu wa kawaida kinje nje tu.
Mnaendana.
Tunaendana na wewe japo sijakuona. Tunaendana kabisa. Kwanza mimi niko vizuri. Labda nikwambie tu kitu. Mimi nipo vizuri. Kwanza sifa zote za kike ninazo.
Sana zote za kike.
Kwanza kama unavyoniona ni beautiful girl. Mambo yetu yapo kama kawaida.
Wewe. Wewe.
Yaani hivyo, kwenye mapishi ndo usiseme. Kwenye kukalia juu kibao kukuna nazi ndo usiombe. Niko vizuri shemeji, utanikuta na utaniona. Yaani mambo yetu ndo kabisa debwe debwe. Oh.
Tuendelee sasa, hendo sasa na kutongoza mwenyewe hapo. Labda utasemaje sasa? Ndio hivyo shemeji bwana, mimi nimekupenda, nimekuelewa. Najua wewe ni rafiki yake na Salama, usinichukulie vibaya.
Ah, sawa shemeji. Hapo kipindi hapo ndo Salama katoka. Tumekaa hapo, shemeji mimi nakupenda nini yeye sasa. Ah, mimi naambia hapana shida. Sasa tutafanyaje na huyo mwanamke wako ndo kama hivyo. Tutafanyaje fanya tutafanya.
Nazungumzia wewe pale sasa, hutaki kuonekana malaya, hutaki kuonekana wewe mrahisi.
Ah, siku ya kwanza na shemeji hapana bwana wewe mume wa shoga yangu. Akija kusikia mimi namuogopa eti na usiogope sio nani. Naambia mimi siwezi bwana shemeji. Hivi naye atanitekenya kidogo nacheka. Sio mimi siwezi shemeji. Yaani vile inaingia na kutoka. Yaani mnalo unapanda na kushuka muda wote.
Au ndio unasema shemeji kama unaanza labda waze wewe mwenyewe.
Umeona? Ah, hiyo nayo itakuja taratibu taratibu, umeona? Si ndio vile ananitekenya nacheka. Unajua kama mtu hutaki unakuwa serious hata kucheka ucheki unaweza kuporomosha hata matusi pale. Lakini sasa mtu mpaka unafikia hatua mtu anakutekenya anacheka, ina maana uko tayari kwa tukio lolote litakalokufuata.
Ndio. Utakuwa unamwambia sasa mimi sitaki Salama atajua.
Sitaki bwana Salama atajua bwana tutafanyia hapa na wewe nenda atadiaidi vitu vingi yes ana smartphone, mimi nataka simu ya Apple.
We.
Sitaki eti sijui smartphone Koshbo kitu gani, sijui ya Infinix, mimi nataka Apple. Na nitamwambia na atanunulia.
Au utasema kakupangia chumba.
Hiyo inakuja. Mimi siwezi kukaa na sio kupangiana hapana. Yaani akanipangia nyumba yote nzuri, juu IC ndani full. Niondoke mimi hapa hapa ataondoka Salama.
Ndo akapangiwa yeye.
Yeye ndo labda akapangiwe, lakini mimi kuondoka hapa si kweli. Kwa sababu nimeshapazoea.
Mama mjengo.
Ah, nimeshapazoea na deki, vyumba vyote navijua, vyakula najua kupangilia, si nishakuwa tena mama mwenye nyumba. Ah, wewe. Siku zote wafanyakazi wa ndani wanakuwa wenye nyumba. Mimi ndo ninavyojuaga kwa sababu yeye amenifanyia kama mfanyakazi naosha vyombo, yeye kaja katulia mpaka umemkuta. Sio umemkuta hapa jamani. Mimi nilikuwa naosha vyombo. Kwa hiyo zile kazi za humu ndani in short nimeshazizoea. Kwa hiyo kama mgeni tu atakuwa. Mimi ndo nitabaki hapa, yeye ataondoka kwenda kupanga.
Tuendelee sasa, shemeji ndio hivyo anaendelea kutongoza, unasema nini? Tuendelee mbele.
Ndio bwana shemeji hivi na hivi basi mimi nitakubali lakini naogopa. Yaani ile nitakubali lakini naogopa. Lakini mwisho wa siku mimi nitamkubalia ndame, lakini sio hapa kwanza. Tuanze huko baadaye ndo mambo yanaingia ndani live ili tumuumize apate hasira aondoke au la sivyo afukuzwe kabisa.
Sasa shemeji inatokea vile ndio umemwambia bwana mimi shemeji bwana naogopa, naona Salama kijua itakuwa shida, afu shemeji anakubaliana na wewe kwamba kama unaogopa basi tuache. Utafanyaje ili sasa kumrudisha kwenye mchezo?
Mitego tu. Mitego Salama unajua muda wote atokaa, anasema oh sijui mimi nitakanda, muda wote atokaa bwana. Yule muda wote atokaa, hata niacha mimi hapa. Mimi nitajua jinsi gani ya kumfanyia shemeji ili aingie laini.
Sasa shemeji sasa unakuta ndio anataka lakini muoga kwa sababu ulishamwambia kwamba wewe unamwogopa Salama.
Ah, mimi nitamwambia tu bwana yale maneno tu muda huo labda yeye hayupo bwana. Mimi shemeji yale maneno tu ya hofu.
Shemeji mbona upo kimya?
Kwanza naambia shemeji kwa ile ombi lako vipi? Mbona uliombi tena? Hiyo break ya kwanza.
Anakuambia mbona ulisema naogopa?
Ah, unajua tena mwanzo mgumu, mimi Salama kweli mwenzangu, lakini bwana hatutojali. Kwani tusifanye yetu hata kimya kimya? Kwani tutatangaza jamani? Hatutotangaza, si kimya kimya tu. Umeona? Kipindi hicho na kisimu changu, mimi na kisimu changu kiswaswadu kipo humu ndani kiukweli. Hicho kiswaswadu mimi nakichongea laini nyingine kwa sababu ya shemeji.
We.
Unafikiri natumia laini anayejua yeye? Ah, hiyo laini ya kimya kimya hiyo. Yeye akiwepo na ngoa natia kwenye begi. Hayupo na bandika na mchokoza shemeji.
Ni vitu gani ambavyo unaonaga ni udhaifu wa Salama humo ndani, yani kwamba hapa Salama bwana kuna gepo. Hapa ukifanya hivi umeshampa iko Salama. Labda unaonaga Salama na nini ambacho ni upungufu?
Ana maajabu. Hana kitu kwa sababu gani ninavyokuambia? Kwanza bado katika yale mazingira ya kuonekana yeye mwenye hela. Haya haonekani kiukweli. Hata hilo gari ninalosema yeye amekalia sio nani. Hilo gari nikilikalia mimi, yeye ataonekana yeye nampeleka sokoni akanunue nyanya.
Ndio.
Mimi ndo bosi. Umenielewa? Hana vigezo vya kunifikia. Mambo yetu pia hana.
Afu wewe unajiremba.
Alafu mimi niko vizuri. Alafu mimi juu mwembamba. Si umenielewa? Kwanzia hapa yeye juu mnene. We different, yani hatufanani kabisa kiukweli.
We.
Yani kiuhalisia tu hatufanani.
Amekuwa na nani yake kusema mimi na moyo fulani wa kusaidia, lakini kwa hilo unamchukuliaje ile habari ya kusema mimi nina moyo wa kusaidia?
Kwa moyo wa kusaidia nao. Lakini mimi naona kama kanisaidia kalipa fadhila. Kwa sababu na mimi pia nilimsaidia alivyokuwa ananichiti na mume wangu.
Ndio.
Yani aliniumiza kiasi kikubwa sana. Nadhani watu wote walikuwa wananiona jinsi ninavyomlilia huyu na yeye jinsi anavyonifanyia na mama yake. Kwa hiyo fadhila ulipo kwa fadhila. Yeye kaamua kunifanyia vile Na mimi leo niko hapa kwake.
Anasema yeye Juma alikuwa ni mpenzi wake kabla wewe hujaja. Wewe ndio ulivyokuja kapitishwa ndoa kwako, lakini yeye yule alikuwa ni mpenzi wake.
Muongo bwana, anadizima data. Yes, ndo alomchukua Juma mpaka mimi mamangu akapata hasira akamuotesha mikwato ile.
Kwamba yeye alikuwa ni mpenzi wake. Wewe ulivyokuja ukaolewa naye, yeye akaona endelee naye tu.
Hamna, mimi ndio loanza mpaka kuotesha zile kwatu, yeye akaondoka. Alivyoondoka mimi maendeleo na Juma kwa yakavurugika kwa sababu ya mambo ya kichawi, mamake akampigia simu akarudi. Ndio mambo yakaendelea yeye na Juma mpaka sijui kuoana sio kitu gani. Lakini Juma mimi ni wangu mimi, lakini sio kesi. Yeye amchukue Juma leo. Mimi Amchukue tu.
Juma amchukue.
Mimi nabaki hapa na shemeji. Basi.
Inatokea ndio shemeji kashaanza kukubali labda. Vile mambo yameanza kuwa vizuri. Alafu Juma naye anajirudi bana, mke wangu mimi nimeona twende tu tukaishi pamoja.
Sasa hapo kuna mawili. Unaweza ukaangalia, je, shemeji anapeleka moto kama Juma? Na kama upeleki vizuri, nachotaka kumwambia Juma mimi, tunakula mchongo. Sio amenielewa hapo? Juma, yani namleta kama house boy pale. Akubali yote yani. Anamleta kama house boy, akatekate michongoma kwenye fence. Sawa, kule nyuma na niona kama wanaanza kufuga vikuku, awe analeta mbolea za kuku kila kitu. Atakubali. Akiondoka huko anakula mzigo Juma.
Kama kawaida.
Anipelekea moto fresh.
Unakuta shemeji naye yupo tu vizuri, kila kitu ipo sawa.
Akiwa vizuri yes, mimi simtaki. Mimi Juma wa kazi gani tena nirudishe tena?
Juma nakuta ameng'ang'ania.
Asinirudishe tena kwenye hali ngumu bwana. Hiyo tena inakuwa mikosi.
Unakuta na mkwe kabisa, na mkwe anakuja na nani? Anasema yeye, bwana Khadija tumekusamee tu, wewe rudi nyumbani.
Asubutu anataka hela kutoka kwangu, hao watakuwa kwa muda huo. Siwezi nikakubali. Yaani nimeshapata system nzuri. Nakula mipiza mibaga nayoitaka mwenyewe. Naenda zangu shopping. Najua lazima atanitoa tu out. Hata nizunguka kama Mlimani City nini, naenda kuona bidhaa zetu. Sio kama anavyosema eti mume wangu anakusanya kabisa naleta. Mimi siruhusu. Mimi lazima nitamwambia baby, tuanze tu wapi? Kwa sababu mimi nimesoma. Umeona tofauti na yeye.
Nasikia shemeji yako anajua Kiingereza barafu ni mtu wa UK.
Yaani hapo ndo tunapatana mimi naye kwa sababu mtu mpaka anafikia hatua ya kwenda kupanda ndege hajasoma, kasoma. Na hiyo ndege Yesu anamruhusu kwenda airport peke yake na kuondoka. Sisi tunaondoka wote. Sauzi wapi tunaenda kuzua kwa sababu wote tumesoma. Afu muda huo mimi sitotinga mavazi ya kipumbavu kama sasa hivi madela, Mimi natinga mavazi ya Mwaza House. Nyumba kama hii bwana ina mavazi yake. Tofauti sijui ni kama Salama vile, sijui nini nini.
Salama bado anavaa madela.
Bado madela mara ma t-shirt ya nani ya blue ya Ya rangi sijui ya blue sijui kitu gani.
Michigan.
Mimi no. Mimi kwanza muda mwingine kama visinglendi fulani hivi. Umeona? Ehe, nikija kama vimini vyangu fulani hivi, muda wote guu jeupe mtoto wa kike, mguu uonekane. Sio nijifiche fiche. Yaani nyumba kama hii bwana anaichezea, ila mimi nitamuonesha watu wanavyoishi kwenye nyumba nzuri.
Na amesema sasa hivyo masharti yale aliyokupiga kwamba hakuna sijui nini, hataki umtege mume wake.
Wewe akwende. Akwende kabisa. Yaani animipange mimi masharti. Mbona tutachuana? Yaani ataondoka yeye. Mimi siachi kuvaa vimini, siachi kuvaa mtandio nikapiga deti nikainama. Asinipangie mimi ni eti nideki na mopu. Mopu. Mopu mimi naiweza wapi? Mimi na kangangu humu au mtandio wangu wa dela humu na inama na deki. Afu mpaja. Shemeji mwenyewe anaingia line mwenyewe hapa live.
Sauti ya kasuku. Khadija vipi bwana?
Hey. Mambo mimi nayaweza, sikufichi. Mambo nayaweza vizuri tu, tofauti na yeye. Yaani asijifananishe kabisa. Alafu mimi idea ya kuendesha gari ninayo. Sio mpaka nifundishwe.
Salama mwenzako anaongea Kiingereza hapa, amesema yeye mume wake anamuitaga mami.
Hasa mami Kiingereza?
Sio Kiingereza kumbe.
Kiswahili kabisa. Mami, mami nini? Mimi naongea. Naongea baby. Oh,
Amnene. Kwa sababu Salama anasema yeye anatumia confidence.
Sasa confidence, what confidence? Mimi mwenyewe nina confidence za kujiamini. Yaani hivyo. Simuona nimeongea.
Salama hajui maana ya confidence lakini.
Sasa umeona ungemuuliza maana yake nini?
Yeye anasemaje? Mimi natumia confidence.
Jamani, confidence ni hivi. Jamani, aniache kwanza dakika mbili. La! Eti confidence inagusa kichwa. Mwanamke confidence ni kujiamini. Upo. Hey. Evidence ni uzoefu. Upo. Hey. Sasa mimi na evidence ya kuishi na wanaume kama wenu Salama. Mimi yani huyu mwanaume nitamweka hapa. Yaani kusafiri UK wote, wapi wote.
Napokuambia wapi tunaenda kila kona. Yeye mwanamume kasafiri kenda UK, unajua anakula bata na mzungu gani huko? Ha, tutaenda wote.
Hapo Khadija upo kama mzungu mzungu.
Unanionaje sasa? Yaani mimi ndo nafanana kwenda UK, kwenda airport kupanda ndege. Mimi ndo nafanana na airport, nafanana na ndege.
Lakini sasa jamaa mwenyewe anavyosema na mambo ya kizungu kizungu, apendi uswahili swahili, asije akasikia tena unalopoka lopoka, sauti yako vipi? Itakuwa sio sauti ya ukali.
Ha, sauti yangu mimi muda huo nitakula mayai yani, izidi kulainika. Ai, yani ni ndogo sauti yangu. Ni ndogo.
Yeah. Kumbe ni sauti ndogo.
Halo, ni ndogo sauti yangu ila kavu. Sio, umenielewa hapo?
Okay.
Sauti ndogo lakini kavu.
Tunataka kasuku sasa.
Nitailia mayai. Umenielewa?
Ili kasauti kawe kadogo.
Yaani sauti ndio inakuwa hivi, baby. Love you so much. Ha, hivyo.
Khadija.
Hai kavu baby sio na nini? Ah ah. Haipo hiyo.
Unamwambiaje shemeji tunapomalizia kwanza?
Yaani mimi nataka nikwambie shemeji.
Arudi.
Rudi haraka na kuombea tu uko UK, ikiwezekana chukua hata kama namba zangu, sijui hata ndo utazipataje namba ukifika airport unipigie nitakupokea.
Nimekumiss. Au tuwatajie.
Atakutajia huyu nani director wetu hapa mtangazaji.
Simulizi zone.
Ehe, Simulizi Zone wetu atakutajia namba. Kisha utajia, naomba unipigie mimi kabla salama nije kukupokea airport. Mapokezi mazuri tu nitakupokea shemeji yangu, nitakupeleka hata hoteli pale kama una hela, lakini mimi sina hela sasa hivi. Utaenda upumzike pale shemeji yangu. Hata siku mbili ndo narudi nyumbani. Ni hivyo.
Sasa hawa nasikia unaweza ukaingia naye hotelini unakuta amekula chakula hajamaliza, unakuta kuku zile wamebakiza. Utavumilia nije na maisha uliyotokea.
Ah, mimi siwezi. Mkibakisha mimi nakula. Mimi mwenzangu ukinitoa mimi out, labda niwaambie tu watu jamani. Niwaambie pia wale watazamaji mnaonitazama. Khadija mimi ukinitoa out, usijifanye mzungu na kula kidogo chakula unaacha. Mimi siachi chakula. Nitakombeleza mpaka sahani sionekane kama ilipakuliwa kitu. Labda niwaambie. Wengine wakienda baa, wanakunywa kisoda kidogo wanaacha. Hata kama unakitamani unaona aibu. Mimi sina aibu. Mimi nakula. Umenipeleka baa mimi namaliza soda hata mbili na au tatu bia. Sio kidogo nakula eti nimeagiza chips, sijui mabaga nile kidogo nibakisha nione aibu. Mimi sina aibu. Mimi nakula mwanzo mwisho.
Kama tumeacha channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.